Kulipa swala zilizompita mtu. Qala almuallifu rahimahullah wa rahimana jamia, man fatatuhu salatu biudhurin, sio bighairi udhur. Tumesema jana, mtu yoyote ambaye atapitwa na swala kwa udhur, wajaba alaihi qadauha, itamlazimu kuilipa hiyo swala. Mtu yoyote ambaye swala imempita kwa udhuru, wajaba alaihi qadauha, inamlazimu, sio khiari, ni wajibu ailipe hiyo swala. Mata tadhakaraha, wakati wowote atakapoikumbuka. Yaani ukijua kwamba kuna swala ilikupita ukaikumbuka, basi hapo unatakiwa uiswali, na ukiuswali wakati huo utahesabika umeiswali ndani ya wakati. Na hili limeshamtokea hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, kalala na maswahaba walikuwa wako safari, wanashtuka jua linawapiga machoni, na mtu wa kwanza kushtuka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakahama pahala walipo, wakasogea mbele, wakaswali ile alfajiri. Kwa hiyo wajaba alaihi qadauha, inamlazimu kuilipa hiyo swala mata tadhakaraha fauran, atakapo ikumbuka hiyo swala tena ailipe haraka haraka sana. Mbili, wa adharu salati hiya naumu wa nisyan, na nyudhuru za swala, yani mpaka mtu ifikie asiswali. Udhuru wa kwanza ni kulala na udhuru wa pili ni kusahau. Kusahau, anaweza akasahau binadamu muda wa swala, lakini hawezi kuisahau swala. Muda wa swala anaweza kuwa amesahau. Sasa umesahau muda wa swala, umekuja kuzinduka ile wakati wa ule swala ushakupita. Sasa hapa itakulazimu uiswali haraka. Au umelala, umekuja kushtuka wakati wa swala fulani umeshatoka, hapa itabidi uiswali haraka sana. Na huko ndo kunaitwa kulipa. Sio kulipa kwa yule ambaye muda wa swala anajua watu wanakwenda kuswali, anawaona, adhana anaisikia, lakini kaacha mpaka muda wa swala umetoka. Huyu wanazuoni wamehtilafiana kwenye kulipa. Wapo wanaona analipa, wapo wanaona halipi. Kama tulivyosema jana, Allah tabaraka wa taala anasema fawailul lilmusallin, wana adhabu kali wenye kuswali, alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao wanapuuza swala. Manake mtu anaswali swala moja nyingine haswali, anaswali swala moja nyingine, huku hakuiti kuswali. Kuswali design hii kutakutia motoni. Yaani wewe unachagua swala ambayo wewe unayotaka ndio unaswali, usioitaka huswali. Swala ambayo wewe una kazi huswali, swala ambayo huna kazi unaswali. Swala hii fawailul lilmusallin, wana adhabu kali wenye kuswali ambao wanapuuza swala zao. Tatu, wayajibu qada'u alfawaiti, anasema inalazimu kulipa swala zilizokupita. Fa in kana musafiran, ikiwa mtu ni msafiri, wafaftatuhu salatu, uko kwenye safari ikampita swala moja, sawa, swala mpaka ikatoka kwenye wakati wake. Swalatu rubaiya, swala yenye rakaa nne imekupita wewe uko safari, adhuhuri au alasiri au magharibi, swala yenye rakaa nne. Qadaha rakataini fi safari, atailipa huko huko safarini, ataiswali rakaa mbili. Mtu msafiri na swala imempita yenye rakaa nne, ataiswali huko safarini rakaa mbili. La fil hadari, sio akishafika mjini kwake. Fa innahu yutimuha, akifika mjini italazimu aitimize iswali rakaa nne. Nitarudia hapa. Wewe uko safari, si umeenda Mwanza, umeenda Morogoro, umeenda wapi? Huko huko safarini kuna swala ikakupita. Shekhe anasema swala yenyewe ya rakaa nne. Mtu akiwa safari swala ya rakaa nne si anaruhusiwa kusali rakaa mbili? Sasa shekhe anasema hiyo swala iliyokupita ya rakaa nne, lakini uko safari, utailipa rakaa mbili kule kule safarini. Hautaswali nne, utaswali hizo hizo mbili, lakini uko safarini. La fil hadari, sio ukiwa umeshafika kwenye mji wako. Fa innahu yutimuha, ukishafika nyumbani umerudi, itakulazimu uiswali rakaa nne. Si tumeelewana? Yaani swala ilikupita kule safarini, wewe hukuilipa kule safarini, na kule safarini ni swala ya rakaa nne, utatakiwa ulipe rakaa mbili. Ukafanya upuuzi wewe kule hukuilipa, umekuja mpaka umerudi katika mji ambao unaoishi. Huwezi kusema sasa hapa mimi kule ilinipita, ilibidi niswali rakaa mbili, kwa hiyo na hapa nailipa rakaa mbili mjini. Shekhe anasema hiyo kitu haiwezekani. Madhali umefika mjini kwako, itakulazimu uitimize, fa innahu yutimuha. Ukishafika mjini utaitimiza. Si tumeelewana? Anasema wa in kana muqiman, lakini huyu mtu ikiwa swala imempita na yeye yuko katika mji wake, sio msafiri. Wafatatuhu salatu fil hadar, swala ikampita pale pale kwenye ule mji anaoishi, qadaha arba'an, itabidi ailipe hiyo swala rakaa nne. Walau kana alqada'u fi safari, hata kama huko kulipa utamkuta yuko safarini. Tumeelewana? Wewe ni mkazi wa Dar es Salaam, uko hapa Dar es Salaam, umepitiwa na udhuru, ima umelala au umesahau swala fulani ikakupita, ikakupata safari ukaondoka, hii swala hujailipa hii, ukapata safari ukaondoka, umeenda kuikumbuka swala wewe uko Morogoro kwamba mimi swala fulani kule nyumbani sijaswali. Sasa si uko safarini? Shekhe anasema mazali ilikupita huku mjini kwako, katika mji unaokaa, na hiyo swala ni rakaa nne, hata ukiwa kule safarini utailipa rakaa nne. Huwezi kusema mimi niko safari sasa nailipa mbili. Madhali ilikupita huku mjini, kwenye kulipa kule kwenye safari utailipa rakaa nne. Sasa mambo yamekuwa kinyume nyume, eh? Mambo yamekuwa kinyume. Ikikupita swala ya rakaa nne, wewe uko safarini, ikakupita kule kwenye safari, ukilipa kule kule utalipa rakaa mbili. Umesahau kuilipa kule, umekuja kuikumbuka ushafika, Shekhe anasema utaiswali rakaa nne. Namba mbili, swala imekupita wewe ya rakaa nne uko katika mji wako wa Dar es Salaam, umeenda kuikumbuka uko Mafinga, uko Iringa, uko Mbeya, uko wapi, ndio unakumbuka kwamba swala fulani kule Dar es Salaam sijaswali.
Sasa usije ukasema mimi mazali niko safari, nataka hii niilipe rakaa mbili. Shekhe anasema haiwezekani, utailipa rakaa nne, utailipa rakaa nne. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo tunarudia hapo namba 3. Anasema wajibu qada'ul fawaiti, inalazimu na ni lazima kulipa swala zilizokupita. Fa in kana musafiran, ikiwa wewe ni msafiri, wafatatuhu salatu rubaiya, ikakupita kule safarini swala ya rakaa nne, qadaha rakataini fi safari, ukiwa huko huko safarini na imekupita kule kule safarini, utailipa rakaa mbili madhali imekupita kule safari, na hiyo swala ni ya rakaa nne. Anasema la fil hadari, hutoilipa rakaa mbili ikiwa umeshafika mjini kwako. Fa innahu yutimuha, katika hali ya wewe huko mjini kwako, hata kama hiyo swala ilikupita kule safarini, itakulazimu iswali kwa kuitimiza rakaa nne. Sisi tumeelewa? Kwa sababu umesharudi nyumbani, hukumu za msafiri tena huna, wewe uitwi tena msafiri, hata kama swala ilikupita ukiwa safarini. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili, wa in kana muqima, ikiwa huyu mtu ni mukimu, ni mukimu. Na mukimu hapa inawezekana wewe umekwenda Mwanza, umetoka Dar es Salaam umekwenda Mwanza. Mwanza pale labda umeamua kukaa mwezi au wiki mbili. Sheria inasemaje? Sheria inakupa nafasi ya kupunguza siku nne. Unapunguza swala pale, siku uliyoingia na siku tatu utapunguza swala. Baada ya hizo siku nne, wewe unahesabika ni mukimun, sawa? Unahesabika wewe ni mkazi, sio msafiri tena. Madhali huwe unajua tu lini unarudi Dar es Salaam au katika mji uliotoka, sawa? Mtu yoyote anayesafiri na anajua mimi safari yangu nakwenda kule, nitakaa siku kadhaa alafu nitarudi, huyu anaitwa mukimun. Akifika kule anapewa udhuru wa siku tatu na ile siku ya nne aliyoingia ataswali kwa kupunguza. Baada ya hapo huyu ataitwa mukimu, ataitwa ni mkazi wa pale. Mtu ambaye ataendelea kupunguza ni yule ambaye amesafiri lakini hajui atarudi lini. Huyu ataendelea kupunguza tu, madhali hajui atarudi lini mji anaokaa, huyu bado anahesabika ni msafiri. Sawa? Sasa hapa shekhe anazungumzia mukimun, mtu mukimu, umesafiri na we pale sasa unajua utarudi lini. Sawa? Wafatatuhu salatu fil hadar, lakini swala ilimpita akiwa mjini kwake. Swala ilimpita akiwa wapi? Dar es Salaam, lakini yeye kaenda Mwanza, lakini swala iliyompita alikuwa yuko Dar es Salaam, hajasafiri bado. Qadaha arba'an, madhali ushakuwa mukimu, utalipa rakaa nne. Walau kana qada'u fi safari, hata kama uko kulipa utalipa kule safarini, lakini utalipa rakaa nne. Kwa hiyo hizo ni hukumu za msafiri, namna gani atalipa swala zake.